Yes, shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Ni rafiki yako Bishop Emmanuel. Hapa nimefurahi kukuona tena hapa. May God bless you wherever you are. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Yes, shalom kila mmoja. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you wherever you are. Shalom, shalom, shalom. Yes, tumepata neema ya kuwa live tena hapa. Tumepata neema ya kuwa live TikTok na pia tumepata neema ya kuwa live Instagram. May God bless you. May God bless you everybody. May God bless you everybody. Wherever you are. Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. From Dodoma, shalom. Yes, may God bless you everybody. May God bless you everybody. Mungu ambariki kila mmoja. Karibu tena wakati huu na majira haya tumepata neema ya kukutana tena. Yes, tuko live Instagram na tuko live TikTok. Mungu awabariki sana. Huwa tunakwenda live from USA. May God bless you. May God bless you all the way from USA. JM Mkanda. Mungu akubariki Mkande, kama nimetamka vizuri jina lako. Mungu akubariki sana. May God bless you everyone. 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 Mungu ambariki kila mmoja anayeni join kutoka TikTok, kutoka Instagram. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaniambia pia unanifuatilia kutoka wapi. Unaweza pia ukanisaidia kushare, invite others, let others know kwamba niko hewani. Kama uko pia Instagram, tafadhali share na wengine, let others know kwamba tuko hewani. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na kipindi ambacho tunakifanya kila siku kwenye ukurasa wetu wa TikTok kuanzia usiku, kuanzia from Mwanza. Toka nimeanza kusikiliza mahubiri, nimeanza kupenda akali jamani. Asante. Mungu akubariki sana kutoka Mwanza. Na usisahau pia Mwanza tulipewa neema ya kufanya mkesha, tunaandaa pia mkesha Mwanza. Kwa hiyo Irene Stefan, Irene Stefan, sina uhakika kama ni mtoto wangu wa Morogoro. Kama ni wewe tafadhali tuwasiliane inbox. Mungu akubariki sana. Anakomba my daughter from Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Yes, kumbuka tuko TikTok na tuko pia tuko TikTok na tuko pia hapa tuko TikTok na tuko pia hapa Instagram. Mungu akubariki sana. Kama umeanza kunifuatilia tafadhali unaweza ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Unaweza ukanisaidia kushare, ukainvite watu wengine ala, lakini pia kama uko TikTok nisaidie kulike, nisaidie kushare, invite wengine, acha wengine pia watu join. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunijoin usiku wa leo. Usiku wa leo nitazungumza na wewe kitu nilichokiita evil marks, evil marks, alama mbaya za kiroho, evil marks, alama mbaya za kiroho. Huwa tuna kipindi ambacho tumekianza kwenye ukurasa wetu wa Bishop, maombi ya saa 8 yameisha, nimekuwa naamka siwakuti YouTube. No, hayajaisha tafadhali. Tuko na mfungo wa siku 10 na siku 21, maombi hayajaisha. Nina takriban siku 2 sijaingia hewani kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Nina takriban siku 2 sijaingia hewani kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo tunaendelea na maombi, na hata kama sijaingia YouTube kule kwenye maombi, nilisema endelea na maombi, usiache kuomba, endelea na maombi, usiache kuomba. Hata kama hujaniona hewani kule YouTube, endelea na maombi, usiache kuomba. Kuna ratiba wakati mwingine zinanibana, ninashindwa kabisa kuamka ule muda, lakini sio kwamba maombi yameisha. Tuna maombi yale ya siku 21, na maombi hayo yakiisha sio mwisho wa maombi, tutaendelea pia na maombi. Kwa hiyo endelea kufanya maombi, endelea kufuatilia maombi. Na wale wanaofuatilia maombi kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tuna maombi yale ya kumwambia Mungu atufungue macho yetu.
Tuna maombi yale ya kumwambia Mungu atufungue macho. Tunaomba link ya WhatsApp. Huku TikTok kuna mtu anauliza link ya WhatsApp, sijajua ni kwa ajili ya nini hii linki. Tafadhali unaweza ukaniambia ni kwa ajili ya nini alafu nikajua. Otherwise kama ni ya groups, hatuna groups zozote za WhatsApp isipokuwa tuna group moja ya WhatsApp ya wale wanaotaka kusupport huduma tu. Tunao group moja ya WhatsApp ya wale wanaotaka kusupport huduma tu, ndio tulionayo kwenye WhatsApp. Okay. Wale wanaotufuatilia wanafahamu kwamba tumekuwa na maombi kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Wale wote wanaofuatilia wanaelewa kwamba tuna maombi kwenye ukurasa wetu wa YouTube kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda ni kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 9. Hiyo program unanibariki sana mtume, Mungu akubariki sana. Huyu ni Marta Deo kutoka TikTok. Mungu akubariki sana Marta Deo kutoka TikTok. Endelea kufuatilia tafadhali, endelea kubariki na wengine. Nitaeleza pia jambo kuhusu TikTok. Ngoja nimalize hiki ninachokizungumza. Nitaeleza jambo kuhusu TikTok mara moja. Endelea kunifuatilia. Kwa tuna hayo maombi ambayo tunafanya kule YouTube kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda ni kuanzia saa 8 mpaka saa 9 usiku. Ni kila siku tunafanya hayo maombi. Wale wageni, ukurasa wetu wa YouTube unakwenda kwa jina la Bishop Emmanuel. Ukisearch tafadhali subscribe, endelea kufuatilia pia maombi, kusubscribe na ukiweka notification on itakusaidia kwamba tukishaanza yale maombi unapata taarifa kwamba tuko hewani. Kwa kama hujafuatilia YouTube hakikisha unafuatilia YouTube. Lakini tuna programu ambayo tumeianzisha kwenye ukurasa wetu wa TikTok ambao unakwenda kwa jina la Bishop Emmanuel, na kule Facebook ambayo inakwenda kwa jina la Bishop Emmanuel. Programu hii ndiyo pia tunaendelea nayo hapa. Hii programu ya kule TikTok na Facebook, tuna maombi ambayo tuna programu inayokwenda kwa jina la Saa ya Ukombozi. Tuna programu inayokwenda kwa jina la Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi ni programu tunayoifanya kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kwenye ukurasa wa TikTok na kwenye ukurasa wa Facebook. Kuanzia, nilisema kwa sababu ya muda siwezi nikaweka muda vizuri, lakini kuanzia saa 2:30 wakati mwingine mpaka saa 3, nikiwahi sana tunaanza saa 2 kamili. Tutakuwa na vipindi hivyo kila siku, tutakuwa na vipindi hivyo kila siku. Na tumeshajifunza masomo mengi ya ukombozi kule, na jana tumeanza programu moja inayoitwa Evo Max, alama mbaya, na nilieleza vingi. Kwao nikaona kwa sababu ya ukubwa ya kile nilichokieleza kule Facebook na kule TikTok, ngoja tena nije huku Instagram nijaribu kuzungumza tena ili kuwajulisha watu juu ya jambo hili. Tafadhali hakikisha unafuatilia programu hizi, zina nguvu, zinasaidia watu kwenye deliverance, zinawafungua watu. Kuna programu moja nimeianzisha kwenye ukurasa wetu wa TikTok pia. Kuna program moja nimeianzisha kwenye ukurasa wetu wa TikTok. Niko kwenye maombi ya kufunga ya muda mrefu. Niko kwenye maombi ya kufunga kwa muda mrefu. Mungu amenipa neema ya kukaa kwenye kipindi kirefu cha maombi ya kufunga. Mungu amenipa neema kukaa kwenye maombi. Ni program ya maombi ya kufunga ya muda mrefu. Na ndani ya haya maombi ya kufunga ambayo nimeanza ya muda mrefu, nimesikia kutoa prophecy. Kuna prophecy ninazoziona, kuna nabii ninazozipata, kuna revelation ninazipata, kuna jumbe ninazipata, na nimekuwa nikizishare kwenye ukurasa wetu ule wa TikTok. Kama unanifuatilia TikTok, umeona kuna vitu ninavizungumza, ninasema chini andika majina yako, chini andika majina yako, share mara 2. Ile ya juzi tuliambiwa share mara 7, ile ya juzi kuna nyingine tena tukaambiwa ndani ya masaa 24. Utaona kuna vitu nilivyoandika leo. Pia nilitoa video moja iliyokuwa inazungumza, ukaona nina zile pete, nikatoa maelekezo pale. Ule ni ujumbe ninaoupata wakati ninapokuwa kwenye maombi. Kwa ninapopata ule ujumbe ninaushare kule, ni prophetic, ni prophetic. Na uzuri wa prophetic ni kwamba if you believe it, kama ukiamini na ukifuata maelekezo yote itatokea kama vile ambavyo maelekezo hayo yamezungumzwa. Wakati mwingine mambo ya roho hauhitaji kuelewa namna yatakavyotokea. Nimezungumza nikasema kwamba wakati mwingine mambo ya roho yanahitaji tu wewe kufanya kile kilichozungumzwa. Maria anapotokewa na malaika anaambiwa utabeba mimba.
Anauliza itawezekanaje jambo hili na simjui mume. Wakati mwingine vitu ambavyo Mungu anavizungumza hatujui vinavyotokea, hatujui vinavyotokea, lakini anaambiwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utabeba mimba. Na nimeona Mungu akinisemesha sana kwa swala la ndoa na kazi. Ni kitu ambacho mwanzoni tena wakati tunaanza huduma tulipita sana. Mungu kwenye ukurasa wetu wa TikTok, Mungu amekuwa akinipitisha sana kwenye swala la ndoa. Watu wa Mungu, believe it, believe it. I am praying for you. Ninakuombea kama unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa. Ninakuombea kama unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa. Hakuna kitu chochote kitakachozuia ndoa yako mwaka huu. Kwa kadri nitakavyoendelea kuomba, nitahakikisha hakuna kitu chochote kile kitakachozuia ndoa yako mwaka huu, na nitahakikisha kwamba wewe pia utawaalika watu kwenye sherehe yako ya ndoa mwaka huu. That kati ya design nilionayo, kati ya tamanio kubwa nililonalo ni kuona watu wanaingia kwenye ndoa, ni kuona watu wanaingia kwenye ndoa. Moja kati ya maombi ambayo ninamuomba Mungu, najua Mungu ameniita kwenye hilo eneo la singles. Waliokwisha kunifuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram wanaelewa eneo la singles. Mungu ameniita, aliniitia kwenye hilo eneo, ninalielewa. I know it, ninaelewa what does it means to be singles. Na kuna kipindi cha nyuma niliwahi kusema watu wengi leo ambao wanakuambia mimi sitaki tena kuolewa, nataka kuwa mwenyewe, ni heri kuwa mwenyewe kuliko kuendelea kuwa na mahusiano, sitaki tena kusikia mambo ya ndoa, ni bora niwe na mtoto wangu mmoja tu. Watu hao kitu wanachokizungumza sio kwamba kinatoka deep inside them, sio kitu kinachotoka ndani yao, ni kwa sababu kuna kitu kilitokea. Mtu alitamani kuwa kwenye ndoa lakini akaumizwa sana. Baada ya kuumizwa akachenje, sasa anasema sitaki kuwa kwenye ndoa kama maumivu ni haya. Watu wa Mungu, hizo statement hazitatokea kwako mwaka huu. Aishivyo Mungu tunayemtafuta, aishivyo Mungu tunayemtafuta, lazima utaingia kwenye ndoa yako mwaka huu. I am praying for you. Unachopaswa kufanya ni kukiamini. Watu wa Mungu, usifanye mchezo na watu wenye, usifanye mchezo na watu wenye relationship na Mungu. Kitu kimoja ninachokijua ni hiki. Relationship na Mungu ni gift, ni karama anayopewa mtu, lakini kuwa mfuataji wa Mungu ni choice. Kuwa na mahusiano na Mungu hiyo ni karama. Sio watu wote wenye hiyo karama ya kuwa na mahusiano na Mungu. Hiyo ni karama wanaopewa watu, lakini kuwa followers, kumfuata Mungu, hiyo ni choice. Wewe unaweza ukaamua kwamba nimfuate Mungu, niwe followers wa Mungu, lakini swala la relationship na Mungu ni karama, you cannot. Ndio maana hata ukihubiri kiasi gani, unawaambia watu tafuta kuwa na mahusiano na Mungu, kama hawana hiyo karama ni ngumu, ni ngumu. That is a karama. That is a karama. Ni karama mtu anapewa. Kwa as long as hiyo ni karama Mungu anatoa kwa watu. Ukisikia mtu yote mwenye relationship na Mungu akitoa mwongozo wowote ule, akitoa maelekezo yote yale, fuata, fuata hayo maelekezo, ndiyo yatakao kupeleka kwenye hatima yako. Nirudie tena nilichokisema. Relationship na Mungu ni gift, ni karama. Sio watu wote wanaweza wakawa nayo. Sio watu wote wanaweza wakawa na mahusiano na Mungu. Hiyo ni karama wanapewa tu wale watu ambao Mungu anataka kuwapa. Ndio maana utakuja kugundua watumishi wanang'ang'ana na watu, tafuta kuwa na mahusiano na Mungu, tafuta kuwa na mahusiano na Mungu, lakini kila mtu anapojaribu kutafuta na Mungu hawezi kuwa na ile deep relationship na Mungu. Hawezi, hawezi, kwa sababu ni karama. Followers ni choice. Kumfuata Mungu ni chaguo lako. Ndio maana unaweza kukuta mtu amempokea Kristo lakini anashindwa kuwa na mahusiano na Kristo kwa sababu ile ni choice. Ni choice. Kwa hiyo keep on following what I said. Kila nitakachokuambia fanya, kila nitakachokuambia fanya, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Jambo lingine la mwisho nataka kulizungumza kabla ya kwenda kwenye kile ninachotaka kukizungumza ni hili. Watu wa Mungu, tumepewa neema ya kufanya semina Morogoro. Tumepewa neema ya kufanya semina Morogoro. Hii semina ya Morogoro ni semina ya ukombozi wa majira na nyakati. Ni semina ya ukombozi wa majira na nyakati. Semina hii tutafanya tarehe 23 Ya mwezi wa 4 2023, ni ile Jumapili inayokuja. Ni siku moja tu, ni siku moja tu pale Morogoro. Natamani wote wanaotoka Dar es Salaam kama una uwezo wa kusafiri safiri, au wanaotoka Iringa una uwezo wa kusafiri safiri, wanaotoka Dodoma una uwezo wa kusafiri safiri. Watu wa Morogoro wenyewe hakikisha hii semina haukosi. Imebeba kitu kikubwa sana. Tutaanza na siku ile uliozaliwa mpaka hapo ulipo. Tutaanza na ile siku ulioingia kwenye tumbo la mama yako mpaka siku uliozaliwa, tutakuja mpaka hapo ulipo. Kuna kitu kikubwa Mungu atakwenda kukifanya kwa watu wa Morogoro. Kuna kitu kikubwa Mungu atakwenda kukifanya pale Morogoro. Tutaomba kwa ajili ya tarehe za kuzaliwa za baba yako na mama yako, tutaomba kwa ajili ya tarehe za kuzaliwa watoto wako, tutaomba kwa ajili ya tarehe za kuzaliwa kwa wale wote unaowazunguka, ndugu zako wa kike na wa kiume. Nitakwambia important ya hili jambo, nitakwambia important ya hili jambo. Lakini pia ninaendelea kumsihi Mungu akitupa kibali tuweze kuwa live kuwasaidia wale wengine ambao watashindwa kabisa kuhudhuria. Kuna wale pia walioko mbali, walioko nje ya nchi. Nitajaribu kuwa live kwa sababu ni semina kubwa. Ninatamani wote wajaribu kufunguka kwa kipengele hicho. Kwa kama uko Morogoro, semina hii itafanyika pale Savoy Hotel kuanzia saa 6 kamili. Hakuna kiingilio chochote, ni bure kabisa. Hakuna kiingilio chochote, ni bure kabisa. Huwa natangulia kuona vile vitu ambavyo Mungu atafanya. Huwa natangulia kuona kile kitu ambacho Mungu anafanya. Kwa what I expect ni kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya akifanye Morogoro. Kumbuka mwanzo semina hii tulipewa kwa watu wa Dar es Salaam, then baada ya kukawia kawia sasa tukapewa na watu wa Morogoro. Kwa hiyo asijajua Mungu atafanya nini, lakini naona kile ambacho kitafanyika. Mimi I can see it. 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 Lakini pia bado tuna maandalizi ya semina ya Dar es Salaam, tuna maandalizi ya mkesha wa Dar es Salaam. Nilisema tangu tulipoanza mwaka huu, Mungu alizungumza na mimi juu ya kitu kinachoitwa Friday Kesha. Kule mwanzo kabisa nilitangaza na niliweka posti, kuna kitu kinaitwa Friday Kesha nilitangaza. Tukapewa neema ya kufanya Friday Kesha Dar es Salaam. Bado watu wakashindwa kulipia, tukaendelea kustruggle, tukapewa tena neema kufanya Mbeya, tunaendelea kupambana, tukapewa tena neema kufanya Mwanza. Kwa hiyo karibu mikoa mitatu wanaandaa Friday Kesha. Mwanza wanaandaa Friday Kesha. Dar es Salaam wanaandaa Friday Kesha, na Mbeya wanaandaa Friday Kesha. Kwa tafadhali yoyote yule atakayeguswa kwa ajili ya kuwasapoti hawa ndugu zetu katika Kristo wanaoandaa hizi semina, mikesha hii ina gharama kubwa sana, semina hizi zina gharama kubwa sana. Yoyote atakayeguswa kwa lengo la kutaka kuwasapoti kwenye hizi semina, unaweza ukatuma mchango wako kwenye 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. Mungu akubariki sana. Ana, niliona mtoto wangu Ana jana akaniambia, mtumishi nimetuma mchango kwa ajili ya semina. Nikamuuliza ni ipi, akaniambia hata sijui. Kwa nini tuna semina karibu tatu? Kwa hiyo hajui, alisema weka tu kwenye semina yoyote ile. Kwa Mungu akikugusa pia ukiona unataka kufanya kazi ya Mungu pamoja na sisi, 0768 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Baada ya kusema hayo, tafadhali niende direct kwenye somo langu ambalo nataka nilifundishe. Somo hili nilifundisha jana kwenye ukurasa wetu wa TikTok na nikalifundisha pia kule Facebook, lakini leo nataka nilipeleke tena hatua nyingine kubwa zaidi. Leo nataka nilipeleke tena hatua nyingine kubwa zaidi. If you are following, naomba Bishop namba ya Mwanza nichangie. Huyu ni Tamtam Dagaa Mwanza. Tamtam Dagaa Mwanza anaomba namba kwa ajili ya Mwanza achangie. Tafadhali Tamtamu, unaweza ukatuma kwenye 0768 0768 20 58 71. Mpesa jina litakuja Emmanuel. Ukituma niambie nimetuma kwa ajili ya semina ya Mwanza, alafu mimi nitawasiliana na watu wa Mwanza. Matilda kama yuko hapa au Josephine au Lili pia wanaweza wakazungumza kwa ajili ya Mwanza. Lakini ni mpaka nipakue namba zao, lakini kwa sasa unaweza ukatumia namba yangu 0764 0768 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Hii namba unatuma kwa ajili ya mikoa yote, Mbeya, Mwanza na Dar es Salaam. Wewe ukituma tu niambie kwamba nimetuma mchango wangu kwa ajili ya semina aidha ya Mbeya au ya Mwanza au ya Dar es Salaam. Mimi nitafikisha kule inapohitajika. Mungu akubariki sana wewe ambao utaguswa kuchangia. Mungu akubariki sana wewe ambao utaguswa kuchangia. Mungu akubariki sana. Tafadhali TikTok nisaidie kulike, nisaidie kushare, like, share, let others follow us. Pia Instagram nisaidie kuinvite wengine. Kitabu kile cha Walawi 19:28. Walawi 19:28 ndiko nitaka kuanzia somo langu. Mimi ninachotamani ni Mungu akuonyeshe kile ambacho atataka uone. Mimi ninachotamani ni Mungu akuonyeshe kile atakachotaka akuonyeshe. Kuna kitu kinaitwa marks kiroho, alama. Na tuna aina mbili za alama. Sikilize kwa makini, jana nilizungumza, leo nitaipeleka deep kidogo. Leo natamani nizungumze in a revelation way, in a revelation way. Kwa hiyo ngoja kwanza nimuombe Mungu kwa dakika moja tena. Holy Spirit, take a part, take a part. Give me a clarity of speech. Give me a clarity of speech. Nipe neema Mungu na nipe nguvu katika kinywa changu. Saidia watu wako kuelewa pale ambapo wanapaswa kuelewa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Somebody shout amen, amen, amen. Tafadhali kumbuka, tafadhali kumbuka kila pointi utakayoisikia ili kunipa kuelewa kwamba tunazungumza pamoja, i-comment. Pointi yoyote utakayoisikia ili kuelewa kwamba tuko pamoja, i-comment. Nisaidie pia kuendelea kushare. Acha madhabahu iwe moto, acha madhabahu iwe moto ili tuwe pamoja. Nataka nizungumze juu ya kitu nilichokiita marks, alama. Tuna aina mbili za alama. Tuna alama ya kiroho, alama za kiroho na tuna alama za mwilini. Tuna alama za kiroho na tuna alama za mwilini. Tuna alama za kiroho na tuna alama za mwilini. Alama za kiroho zinaweza zikawa ni za kiroho lakini zikaleta matokeo, zikawa na impact kwa namna ya mwilini. Alama hiyo inaweza ikawa ni ya kiroho lakini ikaleta matokeo kwa namna ya mwilini. Tuna alama pia ya mwilini. Pamoja na kwamba alama zinaweza zikawa ni za mwilini lakini zikawa zina maana kwa namna ya kiroho, namna hiyo ya kiroho ikaleta matokeo kwa namna ya mwilini. Ngoja nirudie tena nilichokizungumza haraka haraka ili nisiku confuse. Tuna kitu kinaitwa marks, alama. Kumbuka tuna alama za kiroho na tuna alama za mwilini. Alama za kiroho zinaweza zikawepo kwa namna ya kiroho, zikawa na maana kwa namna ya kiroho, lakini tukaona matokeo yake kwa namna ya mwilini. Tuna alama pia za namna ya mwilini. Tuna alama pia za namna ya mwilini. Alama hizo za namna ya mwilini zikawa ni alama za mwilini, lakini zina maana kiroho, na ile maana ya kiroho ikaleta matokeo kwa namna ya mwilini. Tuna pamoja na kwamba tuna aina mbili za kiroho, tuna aina mbili za alama, alama za kiroho na alama za mwilini. Usisahau jambo hili. Tunaweza tukawa na alama nzuri na alama mbaya. Tunaweza tukawa na alama nzuri na alama mbaya. Tunaweza tukawa na alama nzuri au tukawa na alama mbaya. Ni rahisi sana kuelewa kwamba pamoja na kwamba tuna alama, alama zinaweza zikawa na maana mbili, maana nzuri au maana mbaya. Kuna kitu kinaitwa spiritual marks. Hizi spiritual marks ni alama ambazo hazionekani kwa macho ya damu na nyama, zinaonekana kwa namna ya kiroho. Watu wote wenye uwezo wa kuona kiroho au roho zina uwezo wa kuona hizi alama. Hizi alama hazionekani kwa macho ya kawaida, lakini tuna alama za mwilini ambazo zinaonekana, zina uwezo wa kuonekana kwa macho ya kawaida. Mtu anaweza akawa na alama zaidi ya moja. Mtu anaweza akawa na alama zaidi ya moja, lakini pia alama ina uwezo wa kukaa sehemu yoyote ile.
Alama ina uwezo wa kukaa sehemu yoyote ile. Mungu awabariki sana Instagram. Nimependa unavo comment. Nimependa unavo comment. Nimependa unavo comment. TikTok kidogo mmetulia. Nimependa Instagram mnavo comment. Mungu awabariki sana. Alama zinaweza zikakaa mahali popote pale. Alama inaweza ikakaa kwa mtu, na kama itakaa kwa mtu, jana nilikuambia kwamba kama alama hiyo itakaa kwa mtu, basi itakaa kwenye roho ya mtu huyo. Kama tunasema tuna alama ya kiroho ya mtu iliyoko ndani ya mtu, hiyo alama ikishakuwa ni ya kiroho, hiyo alama inakuwa iko ndani ya mtu huyo, yaani inakuwa ndani ya roho yako. Na mara nyingi hizi alama za kiroho zinakuwa ziko placed kwenye forehead, kwenye paji la uso wako. Kwa nini paji la uso wako? Spiritual, mimi wanapenda sana watu wajaribu kujifunza kitu kinachoitwa prophetic ministry au deliverance ministry. Paji la uso kiroho ni ishara ya hatima ya mwanadamu. Paji la uso la mtu kiroho ni ishara ya hatima yake. Ndio maana roho zinakuwa interest sana kuweka alama kwenye paji la uso, kama alama hiyo itakuwa ni ya kiroho. Hata mara nyingine alama za mwilini, alama hizo zinawekwa kwenye paji la uso na zina maana, zina maana sana. Kumbuka, alama inaweza ikawa juu ya mtu au ikawa juu ya kitu chochote kile. Jana nilisema lengo la alama hizi ni nini? Lengo la kwanza la hizi alama za kiroho au za mwilini, lengo la kwanza nilisema ni ownership. Mtu yoyote mwenye alama yoyote ya kitu chochote kile ni kwa sababu ya ownership, umiliki. Alama ile inatoa uhalali. Alama ile inatoa uhalali kwamba you are owned, umemilikiwa na huyo mwenye hiyo alama. Umemilikiwa na huyo mwenye hiyo alama. Kabla ya kwenda mbali zaidi, hebu turudi kwenye Walawi. Tafadhali kamata Biblia yako haraka haraka, nitapenda wasomaji wa Biblia. Turudi kwenye Walawi 19:28. Walawi 19:28. Please, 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 please TikTok nisaidie kushare, nisaidie kulike, nisaidie kuinvite watu wengine. Walawi 19:28. Walawi 19:28. Walawi 19:28. Wasomaji wa Biblia, huku mtu akitutafutia hilo andiko, leo sitastruggle sana kwa sababu nimeona watoto wangu wengi wakiwa hapa. Walawi 19:28. Wasomaji wa Biblia wanaelewa ni Mungu alikataza mwanadamu Mungu alikataza mwanadamu kuchora alama yoyote ile kwenye mwili wake. Mungu alikataza mwanadamu kuchora alama yoyote ile kwenye mwili wake. Lazima tujiulize hivi huku akituwekea hilo andiko. Kwa nini Mungu alikataza? Watu wa Mungu, ujue ili kuyaelewa maandiko lazima ujifunze kuuliza tu maswali. Kwa nini Mungu alikataza kwenye Walawi 19:28 mwanadamu asichore alama yoyote ile kwenye mwili wake? Why? What's so special with marks? Uliwahi kujiuliza kitu swali hilo? Kwa sababu tu alama haina shida yote ile, tattoo ni alama haina shida yote ile, Mungu hapana hapana hapana. Why? Kwa nini Mungu alikataza kwenye Agano la Kale watu wasichore alama kwenye watu wasichore alama kwenye miili yao? What's so special with marks? Ni kitu gani? Kuna kitu gani cha ziada mpaka Mungu aseme mtu asichore alama? Kuna kitu gani cha ziada kwenye marks, kwenye alama, mpaka Mungu akataze watu wasichore alama? Kama hutajiuliza maswali hayo, basi hautaelewa unachopaswa kukifanya ni nini. Hautaelewa unachopaswa kukifanya ni nini. Kama kuna mtu amefika kwenye hilo andiko, kama hakuna nisome kwenye Biblia yangu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wakfu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Mimi ndimi Bwana. Mungu anasema msichanje alama yoyote ile. Nisikilizeni watu wa Mungu. Mungu anasema usichanje alama yoyote kwenye mwili wako kwa ajili ya wakfu. Wala sikiliza kitu maandiko anasema, Hii ni Mambo ya Walawi 19:28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wakfu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Nimekwambia alama, kazi ya alama ya kwanza ni kwa ajili ya ownership. Kazi ya pili ya alama ni kwa ajili ya wakfu, consecrations, wakfu. Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wenu. Kwa nini Mungu alikataza watu wasichanje chale, wasiweke alama kwenye miili yao? Kuna kitu gani special kwenye alama? Kuna kitu gani special kwenye alama? Ili kuweza kufahamu jambo hili, lazima uelewe jambo hili. Kwenye ulimwengu wa roho, nisikilize. Watu wa Mungu, I wish ningezungumza na watu wanielewe. Mimi huwa najaribu kukuonyesha sosi ya matatizo yako. Kwenye ulimwengu wa roho, roho haziwezi kufanya kitu kwa kitu chochote kile au kwa mtu yoyote yule mpaka zimaki, zimwekee alama huyo mtu. Ngoja nirudie tena hilo, hii statement iliyozungumza. Kwenye ulimwengu wa roho, roho haziwezi zikafanya kitu chochote kile kwa mtu. Ni mpaka roho hizo zitakapomweka alama ya hicho kitu anachotaka kumfanyia mtu huyo, ndipo zinaweza zikafanya kazi juu ya huyo mtu. Ngoja nijaribu kufafanua kitu. Kama kuna roho inataka kukupa baraka kwenye ulimwengu wa roho, kumbuka moja kati ya sheria za kiroho zinasema kwamba roho yoyote kwenye ulimwengu wa roho haiwezi ikafanya kitu chochote hapa duniani kwa mtu au kwa kitu, ni mpaka roho hizo zimaki huyo mtu, zimwekee alama huyo mtu, au ziweke maki kwenye hicho kitu zinachotaka kufanya hicho kitu. Zikishaweka alama ndio zinaweza zikafanya hicho kitu kwa huyo mtu zinataka kufanya hicho kitu. Kwa kulielewa hili watu wa Mungu, kwa kulielewa hili watu wa Mungu, kwamba roho yoyote ile haiwezi ikafanya kitu chochote kwa mtu au kwa kitu hapa duniani, ni lazima roho hizo zimaki kwanza mtu. Zikishamaki ndio ziweze kufanya kitu kwake. Nisikilize, kuna mahali nitakwenda, nitakuonyesha mafunuo ambayo hujawahi kuyaona. Nikukumbushe kitu ambacho ninasema kila siku. Kitu chochote kile, occasion yoyote ile inayotokea hapa duniani, occasion hiyo au tukio hilo linakuwa controlled na ulimwengu wa roho. Manake ni nini? Kitu chochote kile utakachokiona leo hapa duniani, kitu hicho kimekuwa controlled. Yani kuna nguvu za kiroho zimesababisha kitu hicho kutokea. That's why watu wa Mungu, hakuna roho yoyote ile inaweza ikafa, hakuna kitu kinaweza katokea hapa duniani. Kwa mfano, mtoto hawezi akaamka tu, akaanza kuwa na utukutu, akaanza kuwa mtundu from nowhere. No, hilo jambo yani mtoto alale tu vizuri leo, alafu kesho amke aanze kuwa ni mtundu. Ukiona mtoto ameamka leo, tabia yake ikaanza kubadilika kesho, uwe na uhakika kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna roho imesababisha hilo jambo. Hauwezi tu ukatembea huko barabarani ukagongwa tu ajali ukafa. No, ile ajali haitokei tu. Hawezi tu akatokea mtu akakata mawasiliano na wewe from nowhere. Haiwezi tu ikatokea mwanaume akakuacha from nowhere. Haiwezi tu ikatokea ukapata hasara from nowhere. Haiwezekani kabisa ikatokea kifo kikatokea tu from nowhere. Lazima chochote kitakachokuwa kinatokea hapa duniani leo, nisikilize, I'm going far. Chochote kitakachotokea hapa duniani leo, ni lazima kitu hicho kiwe kimeratibiwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu kikisharatibiwa, kikipata fursa sasa ya kufanya kazi, lazima sasa utaanza kuona matokeo yake kwa namna ya mwilini. Hakuna kitu kinatokea tu from nowhere, vyote vinakuwa vimeratibiwa. Kwa kusema hivi, watu wa Mungu, ieleweke hivi, pamoja na kwamba ulimwengu wa roho ndio unaocontrol ulimwengu wa damu na nyama, occasion zote, sijui kama kuna mtu ananisikiliza, nimeona ukimya sana.
Occasion zote zinazotokea hapa duniani, zote zote, mwanaume ameniacha, mchumba wangu ameniacha, nimepata mimba ikaharibika, hiki kimetoka, biashara yangu imekufa, amegongwa ajali akafa, amepata hiki, nyumba yangu imeungua moto, oh bla bla, yule mwanaume hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Watu wa Mungu, vitu vyote hivi tunavyovizungumza leo, vitu vyote tunavyovizungumza leo, vitu hivi vinakuwa vimeratibiwa na ulimwengu wa roho. Pamoja na kwamba vinakuwa vimeratibiwa na ulimwengu wa roho, uelewe kitu nilichokizungumza tangu mwanzo. Nimesema hakuna roho yoyote ile inaweza ikafanya kitu hapa duniani leo mpaka iweke alama kwenye hicho kitu inachotaka kukifanyia kitu fulani. Alright? Kama tuko pamoja, sema tuko pamoja. Hakuna roho yoyote, pamoja na kwamba mume wangu ameniacha, mchumba wangu ameniacha, ndoa yangu haina amani, sijui nimepata ajali, nina tatizo la ugonjwa, kuna hiki, kuna hiki, oh, mtoto wangu amebadilika ghafla, kuna hiki, nimefukuzwa kazi ghafla, nimeibiwa, sijui hiki. Matukio yote hayo unaweza kuyaelezea hayo, yanaratibiwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini matukio hayo hayawezi yakatokea mpaka roho hizo zinazotaka kufanya kitu hicho ziweke alama kwa mtu huyo au kwa kitu hicho zinazotaka kuzifanyia kitu hicho. Kama ni hivyo, alama kwenye ulimwengu wa roho, alama kwenye ulimwengu wa roho, my Lord my God, saidia hawa watu, Mungu tusaidie. Alama kwenye ulimwengu wa roho ni lugha ya mawasiliano. Alama kwenye ulimwengu wa roho ni lugha ya mawasiliano kati ya ulimwengu wa damu na nyama na ulimwengu wa roho. Manake lugha pekee ambayo ulimwengu wa roho unaweza ukaifahamu wakati unataka kufanya kazi hapa duniani ni alama. Marks are the symbols of communication between spirit realm and spirit physical realm. Lugha pekee ambayo ulimwengu wa roho unauelewa, inautambua ni lugha ya alama. Alama ndiyo lugha inayotambulika na ulimwengu wa roho kama lugha ya mawasiliano hapa duniani na kwenye ulimwengu wa roho. Manake kama tunataka kupata mawasiliano ya hapa duniani na kwenye ulimwengu wa roho, kinachofuata ni alama. That's why watu wa Mungu, nisikilize kwa makini na unisikilize tena. This is a prophetic service. This is a prophetic ministry. Kati ya kitu ambacho tunapaswa kukua makini nacho sana, hatupaswi kuignore, ni ishara zote tunazoziona kwenye maisha yetu. Kila ishara, kila alama unayoiona kwenye maisha yako ina maana sana. Alama hiyo inaashiria kwamba ulimwengu wako wa damu na nyama, au inaashiria ulimwengu wa roho umesha kumaki kwa ajili ya kitu fulani. Usidharau saini unazoziona. Zile saini zina maana. Usidharau ndoto zako unazoziota. Zile ndoto ni alama fulani inayoashiria ulimwengu wa roho unawasiliana na wewe kupitia hiyo. Usisahau, usidharau mitazamo ulionayo. Unaweza ukawa na mwanaume au ukawa na mwanamke ukaanza na kuwa na mitazamo fulani kuhusu yeye. Usidharau hiyo mitazamo. Hizo ni ishara fulani ambazo tayari ulimwengu wa roho umeshakupa. Usidharau mawazo yako. Usidharau unabii unaopewa. Usidharau maono unayoyaona ya wazi au yaliyofungwa. Zile ni ishara. Na kumbuka nimekwambia ishara, alama kwenye ulimwengu wa roho ni lugha ya mawasiliano. Kitu pekee kinachotoa uhalali kwa roho kufanya hapa duniani, kufanya kazi hapa duniani, ni kama kutakuwa kuna alama. Wao wakiona hiyo alama, wao wakiona hiyo alama, wao wanaelewa kwamba hapa kuna 1 2 3. Alama ni lugha ya mawasiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. My Lord, my God. My Lord, my God. Alama ni lugha ya mawasiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Ngoja nijaribu kufanya jambo hili simple kidogo nielewe.
Unachokiota kwenye ndoto zako, watu wa Mungu, are you following? If you are following Instagram, tafadhali share, tag watu watatu. TikTok share, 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 share. Share yako itanisaidia niendelee. Kama unahitaji more, share, share, share. Tag, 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 tag. Unachokiota kwenye ndoto zako, ile ni roho. Unachokiota kweli ni roho. Lakini roho hiyo inafunua alama fulani iliyo kwenye maisha yako. My Lord, my God, my God, my God, my God. Ni kweli unachokiota, unaota ndoto za shule, ile ni roho ya kucheleweshwa iliyoko kwenye maisha yako, lakini roho hiyo haiji. Ile roho ya kuchelewa inakuja kuja kukufunulia alama fulani iliyoko kwenye maisha yako. Kuna alama, yani alama ndizo zinavuta roho kuja kwenye maisha yako. That's why kuna kitu kinaitwa the mark you carry and your life. Alama ulizozibeba kiroho au kimwili na maisha yako. Nikiweza kusoma alama ulizozibeba kiroho, ninaweza nikakuambia maisha yako yatakuwaje. Unaweza ukawa unaota ndoto ya kupaa. Kweli ile ni roho, lakini ile roho inafunua, inataka kukuambia kwamba kuna alama fulani imenisababisha nikaja mimi. Na unaweza ukawa na physical mark au spiritual mark. Mungu awabariki wote wanaotii Instagram. Share, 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 share. Yaani huwa naota shule. Nimesema kuota shule ni roho ndio, lakini ile roho inafunua alama fulani ya kiroho iliyopo. Inafunua alama fulani ya kiroho iliyopo. Kwa hiyo alama ndizo zitakazoamua. Beatrice Fitness Grocery. Mungu akubariki sana Beatrice Fitness Grocery. Beatrice Fitness Grocery. Huyu ni mtoto wangu wa kiroho pia. Kuna program moja nzuri naendelea kuiombea. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo alama, roho zinafuata alama iliyopo. Roho zinafuata alama iliyopo. Unachokiona katika ndoto zako ni roho, lakini roho hiyo inafunua alama fulani iliyopo. Ngoja nijaribu kwenda deep kidogo. Ngoja nijaribu kwenda deep kidogo. Ngoja nijaribu kwenda deep kidogo. Mwanzo 4:15. Walionifuatilia TikTok na Facebook jana, ndio maana wanasema ibada hazizoeleki. Walionifuatilia Facebook na TikTok jana wanaelewa nilifundisha somo hili, lakini in another way. Leo nimelipeleka kwenye level nyingine tena, level ya kiukomavu, level ya kiuelewa. Kitabu kile cha Mwanzo 4:15. Mwanzo 4:15, tafadhali mwenye Biblia. Wote tunafahamu kwa habari ya hili andiko. Mimi nalifahamu, lakini napenda wawekee pia watu ambao wasomi Biblia waelewe. Mwanzo 4:15. Hii ni habari ya Kaini anapomuua ndugu yake Abel. Hii ni habari ya Kaini anapomuua ndugu yake Abel. Baada ya Kaini kumuua ndugu yake Abel, maandiko yanatuambia hivi: Mungu akaja akaleta laana juu ya Kaini. Pamoja na ile laana aliyoileta, maandiko yanatuambia Mungu akamwekea alama Kaini. Okay. Kwa sababu hiyo, Mungu akubariki sana. Kwa sababu hiyo, maandiko yanasema hivi, kwa Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Biblia ya Kiingereza inasema asije akamuua. My Lord, my God. Ngoja niseme kitu utashangaa. Kifo sio swala la kuomba sana. Kuepuka kifo au ajali sio swala la kuomba sana. Kifo ni swala la alama uliyoibeba. Maandiko yanatuambia Kaini alikuwa hapaswi kuomba sana ili asife. No, Mungu alimwekea alama kiroho. Roho yoyote itakayomuona, hata ile roho ya mauti ikija ikitaka kumuona, haisikii maombi. Hata yeye ikishaona tu ile alama, mtu huyu hapaswi kufa, ile roho inamwacha. Alama. Alikuwa amebeba alama kwamba asiuawe.
Kuna mtu anaweza akabeba alama. Kama maandiko yanatuambia Mungu alimweka Kaini. Ngoja nitakuonyesha kitu utashangaa. Kama maandiko yanatuambia Mungu alimwekea Kaini alama ya kiroho ili asiuawe. Kaini alikuwa hapaswi kufanya maombi ili asife. Kwa nini? Alikuwa ana alama ambayo roho ya mauti ikimuona tu inapita pembeni. Haujui kitu nilichokisema. Niwekee Ezekiel. Niwekee Ezekiel. Ezekiel 9:5 9 9:4-5. Ezekiel 9:9-4-5. Ezekiel 9:4-5. Ezekiel 9:4-5. Ezekiel 9:4-5. Ezekiel 9:4-5. Kumbuka nimekuambia kuna alama mtu anaweza akaibeba, hiyo alama ikasema huyu hapaswi kufa sasa hivi. Lakini kuna alama nyingine mtu anaibeba, hata uwe na maombi kiasi gani, kama hiyo alama imeandikwa ufe, unakufa tu. Alama hiyo inamaanisha, inaashiria ufe, utakufa tu. Ezekiel 9. Ezekiel 9. Ezekiel 9:4-5. Kumbuka kwenye Mwanzo tumeona Mungu alimwekea alama ya kiroho Kaini. Hakuna namna Kaini angeweza akauawa. Hata kwenye ajali, ajali ikitokea, zile roho za ajali zikija zikiona tu ile alama, zinamwacha nani? Kaini. Kwa nini? Kuna lugha ya kiroho ya alama inayosema mtu huyo hafi. Ezekiel 9 tafadhali. Nataka nisome kwenye Biblia yangu kidogo. Ezekiel 9. Ezekiel 9, my Lord, my God. My Lord, my God. Ezekiel 9. Bwana akamwambia, pita kati ya mji kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yafanyikayo katikati yake. Na hao wengine aliwaambia, mimi nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yoyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. My, my God, my God. Maandiko anatuambia kuna watu wengine Mungu aliwaweka alama, alafu akatuma roho ya mauti. Akasema roho ya mauti utakapokwenda kule, ukikuta mtu yoyote asiyekuwa na alama hii, ukikutana na mtu yoyote asiyekuwa na alama hii, ua huyo mtu. Ua huyo mtu. This is to tell you, my Lord, my God, my God. Kumbuka nimekuambia roho zinaelewa alama tu. Mungu ndiye mwanzilishi wa alama, shetani aliiga. Nisikilize watu wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:12, Mungu alimwambia, my Lord, my God, my God. Nisaidie Mungu niweze kuzungumza clear kabisa na watoto wako waelewe. Kumbukumbu la Torati 12:12. Maandiko yanatuambia Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waweke alama ya damu kwenye miimo yao. Malaika wa mauti atapita usiku wa leo. Huyo malaika akikuta hiyo alama ya damu hataua mtu yoyote yule. Yule malaika alikuwa hasikii maombi, hasikii unaabudu, hasikii sadaka zako. Yeye alichokuwa anakisoma ni alama tu. Mahali popote pale ambapo hakukuta ile alama, alikuwa anaua watu. Spirits, roho zinaelewa alama tu. My God, my God. Roho zinaelewa alama tu. Roho zinaelewa alama tu. Kutoka 12:12 nimekwambia, Mungu anawaambia wana wa Israeli, weka alama ya damu kwenye miimo yenu. Nitatuma malaika wa kifo leo. Huyu watu wengi wanapenda kumuita ni Mwisraeli mtoa roho. Huyu Israeli mtoa roho, Mungu alisema atapita usiku wa leo. Ni roho ya mauti itapita usiku wa leo. Maandiko anasema, maandiko hatuambii Mungu atasikia nyumba yenye maombi. No, kuna watu walikuwa wamefunga na hawajaweka ile alama kwa sababu malaika hawasikii maombi. Wao wanafuata alama kwenye ulimwengu wa roho. Roho hazifuati maombi. Roho hazifuati sadaka. Roho zinafuata alama. Mungu anasema hiyo alama ikionekana tu, huyo malaika hataua. What is to tell you? Ni kitu gani najaribu kukwambia? Ninachojaribu kukwambia ni hiki. Alama ni za kiroho. Alama zina maana ya kiroho. Ndio maana kuna alama unaweza ukazibeba, zile alama zika-attract watu fulani, zile alama zika-attract vitu fulani. Tunaposema una roho ya ugonjwa, ni kwa sababu kuna alama fulani umeibeba kiroho inayovutia ule ugonjwa. Unaposikia mtu anakuambia mimi kila mtu anayekuja kwangu kunichumbia ni mume wa mtu, Ni mtu aliyeko kwenye mahusiano. Ni kwa sababu kuna alama aliyoibeba kiroho inayovutia roho za aina hiyo tu. Oh my God, my God. This is too heavy. This is too heavy. The spirit of revelation is here. And I always say, nisikilizeni watu wa Mungu, I always say, shetani hatakaa ruhusu watu hata siku moja. Ninakufungua macho na shetani hatakaa ruhusu watu hata siku moja. Sehemu yenye mafunuo, sehemu anakopigwa, sehemu ambayo mambo ya kiroho yanafunuliwa, watu hao waende hapo. Hatakaa ruhusu, hatakaa ruhusu, hata kubali. I know. I know. I know. That's why, kwa sababu tunaelewa pia shetani hatakubali watu wapate maarifa haya. Ndio maana nakuomba. Ndio maana nakuomba wewe nisaidie kushare. Kuna watu walioko huko duniani wanahitaji haya maarifa. Kuna watu wengine, watu wa Mungu walioko huko duniani wanahitaji haya maarifa. Sasa shetani ameshakataa. Sisi ndio tuliopo wa kumwambia shetani hapana, pamoja na kwamba umekataa. Mungu ametupa roho ya mafunuo, Mungu ametupa roho ya unabii. Tutafikisha jambo hili. Yoyote aliyeko chini ya huduma hii sasa, wewe una roho ya mafunuo ndani yako. Yoyote aliyeko chini ya huduma hii, wewe una roho ya unabii ndani yako. Kazi yako, roho ya unabii kazi yake ni kufunua mambo ya Mungu, ni kuyapeleka kwa wengine. If you are among of us. Maandiko yananishangaza. Siku moja wanafunzi wa Yesu walitumwa na Yesu kwenda kutoa mapepo. Wakaenda wakatoa mapepo huko. Walipoenda kutoa mapepo huko, maandiko yanatuambia waliporudi wakamwambia Yesu, huko nje tumekutana na mtu mwingine anatoa mapepo lakini hayuko pamoja na sisi. Yesu akawaambia hakuna mtu ambaye hayuko pamoja na sisi anaweza katoa mapepo kwa jina langu, na kama anatoa mapepo kwa jina langu hawezi akanipinga. If you are under of this ministry, kama uko chini ya sauti hii, pokea roho ya unabii, pokea roho ya mafunuo. Alafu roho ya unabii kazi yake ni kufunua, ni kuonyesha mafumbo ya Mungu, ni kuonyesha mafumbo ya Mungu, ni kutaka watu wengine waelewe. Watu wa Mungu, I never pray for myself. Sijawahi kujiombea hata siku moja. Sijawahi kumwambia Mungu nipe gari, nipe nyumba, nipe watoto, nipe sijui ndoa, nipe biashara. No, siku zote namwambia Mungu nahitaji kukuona zaidi, nahitaji kuelewa mafunuo yako zaidi, nahitaji kufahamu zaidi. That is my prayer. Sehemu ambayo mimi ni dhaifu, Mungu nisaidie hapa. That is my prayer. I need to see. Nahitaji kuona zaidi kwa Mungu. Nisaidie kuinvite watu tafadhali. TikTok nisaidie kushare, nisaidie pia kulike. Na kama ninakufungua macho tafadhali sema ninafunguka, Mungu anisaidie. Niliwaambia watu hivi, watu wa Mungu, kuna mahali ninaiona hii huduma bado haijaenda, kuna mahali ninaiona hii huduma, na Mungu akiifikisha hapo, yoyote atakayeitetea huduma hii ikafika hapo, kwa kadri Mungu atakapoinua huduma hii, na wewe uende hapo hapo kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna mahali naiona, kuna kitu nakiona, kuna kitu nakiona. Kwa hiyo tumeona kwamba roho zinaelewa alama. Roho zinaelewa alama kwenye ulimwengu wa roho. Lugha pekee ambayo roho zinaelewa ni alama. Lugha pekee ambayo roho inaelewa ni alama. Nimesema kuna alama, ukiibeba hiyo alama tu inakataa usife, hauhitaji kuomba. Watu wa Mungu, mtu anaweza akaja tu nyumbani kwako na akachora tu alama fulani na akaondoka. Kama hautakuwa mtu wa kiroho, ile alama ikaanza kuattract spirit fulani zikaja kwako. Kwa nini? Ulimwengu wa roho unaelewa alama. Ulimwengu wa roho unaelewa alama. Usisahau kama huko Morogoro tuna semina kubwa sana tarehe 23 ya mwezi wa 4 2023, ni Jumapili ile inayokuja. Semina hii itafanyika pale Savoy Hoteli kuanzia saa 6 kamili mchana. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Usisahau pia kuna mikoa niliyoitaja, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, wanaandaa mikesha ya Friday Kesha.
Wanaandaa mikesha Friday kesha. Watakaowezesha hii mikesha Friday kesha ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Watu wa Mungu kwenye kuna, yani usiku naelewa kile kinachotokeaga. Mimi naelewa kile kitu usiku natokea. Kwa hiyo ninachotamani ni hii mikesha Friday kesha ambayo Mungu alishazungumza na sisi, tuifanye tuone. Tuifanye tuone. Kuna watu ambao wana possibility sana kubwa ya kufanya hii mikesha kwa karibuni. Mwanza nimesema na Dar es Salaam. Please, if you are here, kama uko chini ya sauti yangu na unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya hii mikesha iliyoko mbele yetu, tafadhali fanya hivyo. Wachangie wenzako, wasaidie wenzako wafanye hii mikesha. Dar es Salaam bado wanahitaji, Mwanza bado wanahitaji, Mbeya bado wanahitaji. Kuchanga kwa ajili ya Dar es Salaam au Mwanza au Mbeya, 0764 20 58 71, 0768, nirudie 0768 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Niambie nimechanga kwa ajili ya Dar es Salaam, nimechanga kwa ajili ya Mbeya au nimechanga kwa ajili ya Mwanza. Okay. Kama lugha pekee ambayo roho zinaelewa kwenye, yani kinachosababisha ulimwengu wa roho uweze kuwasiliana na ulimwengu wa damu na nyama ni ishara. Kwenye darasa la unabii au darasa la ukombozi tuna kitu kinachoitwa alama 17 za kiroho. Alama 17 za kiroho ambazo mtu anaweza akazibeba. Alama 17 ambazo mtu anaweza akazibeba. Kumbuka alama hizi zitavutia kitu fulani kwenye maisha yako. Moja, nilisema protection. Protection. 0768 0768 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel kwa wale wanaotaka kuchangia kwa habari ya Friday Kesha. Kuna alama unaweza ukazibeba kiroho. Alama hizi zikawa zinaashiria kitu fulani, zinaruhusu roho fulani zije kwako. Moja, tuna kitu kinaitwa protection mark. Hizi ni alama za ulinzi. Yaani kuna watu hawahitaji kuomba, wanakuwa tu na hizi alama wenyewe. Hafi. Hujawahi kusikia mtu anakuambia nilienda kwa mganga wa kienyeji, nilipokwenda kwa mganga wa kienyeji, mganga huyo akasema huyu hawezi akafa, siwezi nikamuua huyu. Kwa nini? Ile alama tu inaashiria kwamba huwezi ukamuua huyu. Hujawahi kuona ajali imetokea mahali? Ukitaka kuelewa alama zina maana sana. Hebu acha nipeleke deep kesho. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alimpa Musa ile fimbo mkononi? Ilikuwa ina maana sana ile fimbo. Ile ilikuwa ni ishara ya mawasiliano. Ukitaka kuelewa alama zina maana kiroho. Kwa nini Mungu alitaka wana wa Israeli wote watahiriwe? Wasomaji wa Biblia, kuna mtu ananielewa? Uliwahi kujiuliza kwa nini Mungu alitaka wana wa Israeli wote waingie kwenye tohara? Why? Kulikuwa kuna haja gani ya kuwatahiri? Hiyo alama ilikuwa ina maana gani? Uliwahi kujiuliza kwa nini Paulo anasema kuanzia leo mtu asinitaabishe kwa jambo lolote lile, kwa sababu nimebeba alama ya Kristo kifuani mwangu? Uliwahi kujiuliza kwa nini Paulo anazungumza hivyo? Why? Kwa nini Paulo anasema kuanzia leo mtu yoyote asinitaabishe kwa sababu nimebeba alama ya Kristo kifuani mwangu? Kwa nini? Au uliwahi kujiuliza kwa nini maandiko yanatuambia kwenye ile 6:6 shetani anawapiga watu wake wote hiyo alama ya 66? Uliwahi kujiuliza? Au unasikia tu anasema ni Freemason, ni 66 ni Freemason, uelewi maana yake. Ile alama ina maana kiroho. Ulimwengu wa roho hauwezi ukafanya kazi nje ya alama. Kuna watu wamebeba alama za mwilini na wamebeba alama za kiroho. Kuna watu waliobeba alama za mwilini na wengine wamebeba alama za kiroho. Hizo alama ndizo zinazovutia roho kuja kwako. Kwa hiyo nimesema tuna alama ya protection. Hii ni alama ya ulinzi. TikTok nisaidie kushare, nisaidie kulike pia. Tuna alama ya protection, hii ni alama ya ulinzi. Mbili, tuna alama ya immunity. Jana nilisema alama ya immunity ni zile alama zilizo kwenye damu. Niliwahi kusema moja, kuna baadhi ya makabila kwa sababu ya hii alama ya immunity, damu yao haipotei. Kuna alama iko ndani ya haipotei. Yaani hata ukizaa nje ya ndoa, huyo mtoto atakuja nyumbani tu. Ni alama iliyoko ndani ya hiyo damu. Offense ni ile alama ya kulindwa tu. Hatred, chuki. Watu wanakuchukia bila sababu. Kila mahali watu wanakuchukia, ni alama uliobeba kiroho ndio inavutia watu wakuchukia, sio wewe.
Ni sawa utakwambia ni roho ya chuki, lakini ni alama uliyoibeba kiroho. Laana. Kuna watu kiroho wamebeba alama ya laana. Kama hizi alama unazipata, tafadhali andika ili nisikuache. Nisaidie kuandika kwenye comment. Laana ni alama mtu anaibeba kiroho. Laana ni alama mtu anaibeba kiroho. Uchawi. Nimesema watu wa Mungu usiignore, usiignore, usiignore hivi vitu, usidharau hivi vitu, usidharau hizi alama. Wewe unalala usiku unaamka unajikuta una alama mwili mzima, ujiulizi kwa nini? Nani amekumaki? Hizo roho zimekubaki kwa ajili ya nani? Bahati mbaya. Mtu anakuambia tu mimi ni mtu wa bahati mbaya. Mimi ni mtu wa bahati mbaya. Mimi ni mtu wa bahati mbaya. What does it mean? Ina maana kuna alama ya bahati mbaya ameibeba. Mashambulio. Kuna mtu yeye kazi yake ni kushambuliwa tu, kushambuliwa tu, ni alama ameibeba kiroho. Kuna alama nyingine niliita jana sexual harassment. Nilikwambia namfahamu binti mmoja amebakwa zaidi ya mara 8. Kwanza alibakwa akiwa na miaka 4, akabakwa akiwa sekondari, akabakwa akiwa darasa la 7, akabakwa akiwa sekondari, akabakwa akiwa, yani sexual harassment. Yani anapita tu, anabakwa, anabakwa, anabakwa. Ni nini? Ni alama alionayo inavutia roho, zile roho zinasababisha watu wambake. Inaitwa ni sexual harassment mark. Anti-marriage. Ni this is a obvious, this is a spirit. Na niliwahi kufundisha anti-marriage spirit, lakini ni mark. Hii ni alama uliyoibeba inayopinga ndoa. Alafu kwa sababu alama hiyo inakataza ndoa, alama hiyo sasa italeta roho, kwa sababu roho zinaelewa alama. Zikiona hiyo alama zinaelewa kabisa huyu hapaswi kupata ndoa. Ngoja niseme hivi watu wa Mungu. Kuna siku tulifanya semina ya singles Dar es Salaam. Usiku ilikuwa nakumbuka. Kuna siku tulifanya kitu kinaitwa ni semina ya ndoa Dar es Salaam, singles, wale ambao hawako kwenye ndoa wote Dar es Salaam. Ilikuwa ni semina ya usiku. Kama kuna watu wanakumbuka, hii semina ilikuwa ni kubwa sana na tuliomba sana. Na nilikuwa na deal na kitu kinachoitwa ni anti-marriage spirits. Nilizungumza ziko kama 29 nilizungumza na sikuweza kuzimaliza zote. Lakini hizi anti-marriage spirit nilisema ni roho zinazopinga ndoa, zenyewe zinakataza, hazitaki ndoa kabisa. Nikasema moja kati ya hizi ndoa kuna wanaume wa kiroho na wanawake wa kiroho, kuna wastage of time, ni roho zinazopoteza muda. Nilitaja nyingi sana. Sasa kama kuna roho zinazopinga ndoa, kumbuka roho zinachoelewa, roho zinachoelewa ni alama. Lazima wewe uwe umebeba alama fulani ya kwamba ndoa haitakiwi hapa. Alama hiyo inaweza ikawa ni wazazi wako ndo wameileta kwako. Kuna maki fulani umeibeba, hiyo maki inakataza ndoa. Zile sasa zile ndoa. Kazi ya wasomaji wa Biblia, someni Biblia. Kwa nini Mungu, kwa nini yule Rahabu wakati anataka, yule Rahabu anataka nyumba yake iokolewe, wale wapelelezi wanamwambia weka alama, tukija tukiona hiyo alama tutakuacha huru wewe na familia yako. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaelewa tu alama. They understand only mark. Only mark. Yaani ukiona unakataliwa, ndoa ni ngumu kwako, jua nimebeba alama ya nini? Nimebeba alama ya inayopinga ndoa. Sasa roho zinakuja kusimamia ile alama. I am praying for you siku wa leo. Na kama uko TikTok na umebahatika kuona ule ujumbe wa leo, ninakuombea leo, alama yoyote iliyo kwenye maisha yako inayopinga ndoa, hiyo alama ikafutike kwa damu ya Yesu. Instagram, alama yoyote iliyo kwenye maisha yako inayopinga ndoa, hiyo alama ikafutike kwa damu ya Yesu. These are spiritual mark. Anti-marriage marks. Nimesema wrong occasion. Yaani ni mtu unasingiziwa tu. Yaani uliwahi ona kila kitu wewe unasingiziwa tu. Yaani wrong, hii inaitwa ni wrong accusation. Watu kazini wanakusingizia uongo, kila nyumbani wanakusingizia uongo, ukienda, yani kila mahali watu wanakusingizia. Sio wewe, ni alama ulioibeba. Sio wewe, watu wa Mungu. Sawa, utashughulika na roho, lakini ile alama itaendelea kuingiza hizo roho. Wrong accusation. Kuna watu nafahamu hata kwenye huduma, yani kila kitu analalamikiwa wao. It is a mark.
Na mara nyingi watu wenye hizi roho, wenye hizi alama za wrong accusation, kwenye familia yao kulikuwa kuna witchcraft. Wrong. Yaani wanakusingizia vitu ambavyo sio. Dada mmoja akaniambia, mtumishi, nimechoka na hii kazi. Analipwa milioni 3 kwenye kazi yake. Alikuwa manager wa kampuni fulani, milioni 3. Akasema mtumishi amekuwa ananisingizia mno vitu vya uongo na resign hii kazi. Aka resign. Sio yeye, ni maki aliyokuwa ameibeba. Kuna maki ya profitless hard working. Unafanya kazi sana lakini hakuna faida yoyote ile. Kwa nazungumza na mtoto wangu wa kiroho leo nikamwambia, kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakiona, nikamwambia, my dear, ninachokiona in your family, you are working very hard, una earn money lakini hauoni matokeo ya ile fedha. Nikamwambia chunga sana. Sijui kama alinielewa nilichomwambia. Chunga sana. Mnafanya kazi kwa bidii sana. Pesa mnapata, mna akili sana, mnajaribu kung'ang'ana sana, lakini sioni matokeo ya hiyo fedha. Wrong hard working. Unakuwa na profitless kwenye hard working. Unafanya kazi sana, ni alama ulionao kiroho, ni alama ulioibeba kiroho kwamba mtu huyu anapaswa afanye sana lakini asipate kitu. It is a mark. Ninakuombea kama hiyo alama iko juu yako ikafutike kwa damu ya Yesu. Shame, it is a mark. Ili roho ya aibu ije kwako lazima ubebe hiyo alama ya aibu. Kibali ni alama. Mizunguko ya matatizo fulani ni alama. Bad company ni alama. Unasikia mtu anakuambia mimi kila anayekuja kwangu ni mume wa mtu. Watu wote wanaokuja kwangu ni wabaya. It is a mark, ni alama uliobeba. Uzinzi ni alama. Kujiua ni alama. Kupoteza muda ni alama. Umaskini ni alama. Utumwa ni alama. Baraka ni alama. Mungu hawezi akakubariki mpaka kuwekea alama fulani. Bahati mbaya ni alama. Hardship ni alama. Udhaifu wa mwilini. Kuna watu wanaumwa kila siku, kila siku, kila siku. Ni kwa nini? Kuna alama wameibeba. Kukataliwa ni alama. Injury. Injury. Nilisema injury ni wale watu, yani hujawahi kukuta mtu leo atapata ajali anakatakata mboga akakata kidole, hajakaa sawa ametoboa mguu, hajakaa sawa ameumia sijui wapi, yani ana makovu kila mahali. It is a mark. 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 Nimetaja alama nyingi sana. Hizi ni zile alama za kiroho nimezitaja. Sasa tuna alama nyingine za mwilini. Alama za mwilini sasa utakuja hizi tatu zinazoonekana. Sisemi kwamba tatu ni mbaya, lakini usipokuwa makini. Nimesema lazima ujiulize kwa nini Mungu alikataza watu wasichore alama yote kwenye miili yao. Ni nini kilikuwa cha ziada kwenye hizo alama? Jana nilikuambia kwenye ukurasa wetu wa TikTok na Facebook kwamba ninamfahamu dada mmoja baada ya ndoa ya muda mrefu takriban miaka 8, kaka hawa walikuwa ni mtu na mchumba. Huyu kaka akachora tatu ya msichana wake na huyu msichana akachora tatu ya kijana wake. Baadaye wakaachana, kila mmoja akaenda akaolewa. Kijana akaoa, binti akaolewa. No, kijana akaolewa, binti akuolewa. Miaka 10 tangu achane na huyu kijana, binti hajaweza kuingia kwenye ndoa. Miaka 10 mingine ya ndoa, huyu kijana hawezi kupata mtoto. Nisikilize. Kumbuka miaka 10 huyu binti ndoa kwake ni ngumu. Miaka mingine 10 huyu kijana ndani ya ndoa kupata mtoto ni ngumu. Siku amekuja kwenye seminar deliverance, Roho akaniambia chukua mafuta mpake. Nilipomiminia mafuta akaenda sehemu alikokuwa amechora tattoo, Roho ikalipuka ikasema hawezi akapata mtoto. Huyu binti ndo alilipuka, anasema hawezi akapata mtoto. Nani? Yule kijana wake hawezi akapata mtoto. Kwa nini? Ana alama yangu kwenye mwili wake. Alafu inasema huyu hawezi akaolewa. Kwa nini? Ana alama yangu kwenye mwili wake. Ile tattoo, ile roho inasema huyu binti ana alama ya yule kijana na yule kijana ana alama ya huyu binti, hawezi akaolewa. This is a mystery. This is a revelation. Dada mmoja namfahamu tena, ameingia ndoa 12 zile za kimila, yaani anaolewa kabisa, familia inampenda, lakini ndoa inavunjika mara 12.
Ndoa inavunjika. Kwa nini? Ana roho ndani yake imemwekea alama kwamba huyu ni wa kwangu. Huyu ni wa kwangu. Which marks are you carry? Ni alama gani ulioibeba? Alama ulioibeba ndio utambulisho. Alama ulioibeba ndio utambulisho wa maisha yako. Alama ulioibeba ndio itakayokuwa ina attract ni roho gani zije kwako. Hizi alama za mwilini ziko nyingi. Hizi alama za mwilini ziko nyingi. Nilisema kuna zile za wazazi, familia nyingine unasikia masale, wengine wamechanjwa chanjwa, wengine wamechanjwa si wapi, ni marks zina maana yake kiroho. For this saying, tuna haja sana ya kufanya deliverance na tuna haja sana ya kuendelea kung'ang'ana kumuomba Mungu, kwa sababu kuna siri nyingi za kiroho zimefichika, na kama hutamtafuta Mungu huwezi ukazielewa hizi siri. Tamani sana, nimesema nitafundisha somo hili. Jana nisema nitafundisha siku 3, alafu tutapata siku 2 za maombi. Kwa jana ni siku ya kwanza, nikaona no, nisiishie kule Facebook au Insta au kule TikTok, nije tena na huku Instagram, kwa sababu tutafanya maombi. Kwa kesho Mungu akinipa kibali, nitakwenda kwenye part 2, alafu tutaanza maombi ya kufunga ya siku 2. Endelea kufuatilia somo hili la muhimu sana. Tutafanya maombi ya kufunga ya siku 2 ya kufuta hizi alama. Tutafanya maombi ya kufunga ya siku 2 ya kufuta hizi alama. Mpaka hapo kumbuka pia tarehe 13, tarehe 23 mwezi wa tarehe 23 mwezi wa 4 2023 tutakuwa na semina pale Morogoro. Ukumbi unaitwa Savoy Hotel kuanzia saa 6 kamili mchana. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Kama unaweza pia kusafiri kutoka Dar es Salaam njoo, kutoka Dodoma njoo, kutoka ile mikoa jirani na Morogoro yote njoo siku moja, inaweza ikakusaidia sana. Inaweza ikakusaidia sana. Mungu akubariki sana. Bila shaka nimekubariki na bila shaka kuna kitu umejifunza pia. Nikuombe pia niendelee kusisitiza, Mungu akikugusa, kama uko kwenye position nzuri ya utoaji, kama uko kwenye position nzuri ya utoaji, tunaandaa semina Dar es Salaam ya Friday Kesha, tunaandaa semina Mwanza ya Friday Kesha, tunaandaa semina Mbeya Friday Kesha. Ukiguswa kuchangia semina hizi, tafadhali usisite kufanya hivyo, usisite kufanya hivyo. Kumtumikia Mungu kunalipa. Kumtumikia Mungu kwa sadaka yako ni hekima. 0764 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel, lakini tuna 0768 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Usisite kufanya hivyo na Mungu akubariki. Ukituma niambie nimetuma kwa ajili ya mchango wa Dar es Salaam, nimetuma kwa ajili ya mchango wa Mwanza, nimetuma kwa ajili ya mchango wa Mbeya. Mungu akubariki sana. Natamani pia unapokuja mbele za Mungu usije mikono mitupu. Unapokuja kuchukua maarifa Mungu usiyapokee bure, usiyapokee bure. Unaweza pia ukatoa sadaka yako, na hiyo sadaka tutaielekeza pia kwenye hii mikoa ambayo inafanya semina. Unaweza ukatumia namba hizo hizo pia, na Mungu akubariki. 0764 20 58 71 na 0768 20 58 71. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Kama pia umebarikiwa na neno, umebarikiwa na mafunuo, maandiko yanasema leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana, kiwepo chakula cha kutosha. Chakula kinachozungumziwa sio chakula hiki mahindi, maharage, no, ni revelation. Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Kwa sio chakula hicho. Madhabahu yoyote nilishasema yenye utoaji, madhabahu hiyo ina mafunuo sana. Madhabahu yoyote yenye utoaji ina mafunuo sana. Kwa hiyo wewe kuendelea kutoa, unaruhusu pia roho wa mafunuo aendelee kuachiliwa. Kama unatoa sadaka yako unaweza ukatoa. Mungu akubariki sana. Lakini pia nitatoa tena nafasi, nitatoa nafasi kwa aliyeko Face, aliyeko Instagram au aliyeko TikTok anayehitaji kuzungumza na mimi, kuzungumza juu ya hiki nilichokizungumza. Unataka kutoa ushuhuda fulani juu ya hiki ulichokisikia, unaona ina affect vipi maisha yako au familia yako, umeelewa nini?
Natoa dakika chache, kama utaweza ku call, unaweza uka call live nikapokea ukazungumza na mimi. Huwa nimeanzisha hiyo ratiba, utaratibu. Kama unaweza ukani call through Instagram au through hiyo TikTok, tukazungumza live mawili matatu juu ya ulichokielewa, umepata ufahamu gani, una swali gani kuhusu nilichokizungumza. Natoa dakika hizo chache, nitakuwa nafanya hivyo mara kwa mara. Unaweza uka call alafu nika accept simu yako tukazungumza. Kuna watu pia wanatoa sadaka, Mungu awabariki. Kama unatoa sadaka yako pia unaweza ukaandika hapo chini. Unaweza ukaandika hapo chini. Kabla sijakuacha kuondoka, kama pia unaweza uka call anybody. Nisaidie kujulisha wengine pia juu ya semina ya Morogoro. Usisahau hilo. Natamani pia muwachangie na Mwanza, kama mko hapa mchange, tumalize ule utaratibu wetu wa semina ya Friday Kesha, na Dar es Salaam pia kama ikiwezekana tumalize utaratibu wetu wa Friday Kesha. Tuko tunakusubiri. Aha, huyu ni Miwalea kutoka nafikiri Morogoro, anasema yuko ananisubiri. Alika familia yako yote. Hii ni siku kubwa sana kwa wana Morogoro. Sikuwahi kuwaza kama Morogoro tunaweza tukapata hawa tunaowaona kwenye ulimwengu wa roho, na nacho msi Mungu waje. Kama uko pia TikTok, hakikisha unafuata yale maelekezo niliyotoa, yale ya pete. Andika jina lako, nitapitia yale majina nitachukua kwenye huu mfungo nilionao, nitayaombea, alafu share. Kuna sehemu nilisema share mara mbili, sehemu nyingine nilisema share mara tatu, kila baada ya lisaa share. Fuata yale maelekezo, ni ya kiroho, yana maana. Kila maelekezo ya kiroho yana uvuvio ndani yake. Ni TikTok tafadhali, nilifanya hivyo. Kuna mtu ana swali anataka kuzungumza na mimi, hii ni chance ninatoa. Maiwe Zulfa, tunakusubiri Morogoro. Mungu akubariki sana Zulfa. Dakika 2 za nyongeza kama kuna mtu anataka kuuliza kitu. Natoa fursa hii kwa sababu ukinitafuta kwenye simu utanipata. Jana niliona pia TikTok watu wanasema hawajui namna ya kucall. Nataka kuzungumza nawe baba, call tafadhali. Huyu yuko Instagram, call Instagram tuzungumze live. Naomba maelekezo kidogo kuhusu pete nilitoa kule TikTok. Nikupigie sasa hivi, yes, lakini sio kwenye, piga hapa tuzungumze live, ndo fursa nimeitoa. Kama jambo lako sio private sana na ni kuhusu, tunakusubiri Morogoro. Huyu ni Antonio John. Mungu akubariki sana Antonio John. Natamani watu wengine wa Morogoro pia muwe walimu wema kwa watu wengine. Muwe walimu wema kwa watu wengine. Nimekuwa pia nikijiuliza kwa nini Dar es Salaam na Morogoro na Mwanza tumekwama kwenye hizi semina ambazo tayari tumeshapewa Friday Kesha. Kwa watu wa Dar es Salaam tujiulize pia sana. Alice Liva Mkwara, wenye huko TikTok ama Facebook tusaidie vipi? Okay, nitajaribu kushare zile video huku kama itawezekana. Maanake sasa ziko kama kuna video kama 3 nilitoa na kuna jumbe kama 4 nilianza kutoa tangu juzi. Tangu nikiwa kwenye maombi nilianza kutoa hizi prophetic. Na wanaonifuatilia TikTok waliona nilibadilisha lile jina langu kwa sababu Mungu alinirudisha kwenye lile jina la kiroho alilokuwa amenipatia. Kwa kule TikTok natumia nafikiri ni The Voice of Africa Sia 1. Nilipata nikiwa kwenye huu mfungo nilipata tena hiyo nguvu ya kurudi kwenye lile jina langu ambalo nilishaeleza chanzo cha hili jina. Kama hatuna mtu, Mungu akubariki sana. Mungu akipenda tena tuonane kesho, kwa sababu pia ya uchovu wa mwili na akili na roho. Nitajitahidi sana kuamka ile saa 9 leo Ijumaa, saa 8 leo Ijumaa kule YouTube kwa ajili ya yale maombi. Baba mtumishi, naomba kuuliza, naweza toa fungu la 10 kwa kutuma kwa simu? Yes, 0764. Fungu la 10 tuma kwenye 0764 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Na ukituma niambie, niandikie message kwenye WhatsApp namba hiyo, niambie hili ni fungu la 10 ili na mimi niliombee kama fungu la 10. Moja kati ya makosa watumishi wanaofanya ni sadaka kuto kupata maombi sawasawa na ile sadaka. Na mara zote kama unaabudu kwa mtumishi yoyote ule, uko chini ya huduma yoyote ile, ukituma sadaka mwambie ni ya chanzo gani au ni ya nini, ili naye apate maelekezo ni nini cha kuomba. Otherwise watumishi wengi ni wagumu sana, ni wavivu sana kudownload maelekezo kwa Roho Mtakatifu. Kwa ukisukumwa ukifanya hivyo, andika na message. Naomba uandike jina unalotumia TikTok, nimelimisi. Jina ninalotumia TikTok ni jina ninalotumia TikTok sasa hivi ninatumia The Voice of Africa Sia 1, The Voice of Africa Sia 1. Mtu mmoja anaweza akatype hapo kwenye comment. Mtu mmoja anaweza akatype kwenye comment huku Instagram. TikTok sijui kama kuna maelekezo mengine. Instagram. Okay, ngoja niendi huku TikTok. Mungu abariki sana. Bado niko na Instagram, The Voice of Africa Sia 1. Mungu akubariki sana. Na hisi ina mabano hapo kwenye Sia 1. Wale hawafahamu hilo jina la Voice of Africa lilitoka wapi, wa Dar es Salaam wengi wanaelewa kwa sababu nilishaeleza lilikotoka. Tulikuwa na semina moja ya ukombozi wa mji. Usiku huo ndio nikapata hilo jina, kwa nilishawaeleza. Natamani pia tuje tufanye ile, Mungu akitujalia baada ya maombi haya ya Mark, tukipata neema. Mtumishi, nimeota nipo na watu maarufu, hii ina maana gani? Nenda kwenye ukurasa wetu wa YouTube @BishopEmmanuel, nilishaeleza hizo ndoto. Kuna ndoto zinazoashiria kwamba una kitu kikubwa au ndoto zinazoashiria nyota yako imeibiwa. Nenda kule YouTube, hizo ndoto nilishazielezea, utapata maana yake. Nataka nikuache usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Uwe na usiku mwema. Shalom.